Hello, habari, karibu sana. Hii ni SHAYIA TV. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kufanya ili usio unaonekana kama upo online wakati unatumia mtandao wa WhatsApp. Hey bwana, karibu sana na hii ni SHAYIA TV. Hii ni elimu ndogo, ni setting tu chache ambazo unaweza ukazifanya ili uonekane kama haupo online. Yaani wewe upo kabisa kwa unatumia mtandao wa WhatsApp lakini hautaonekana kama upo online. Hatupotezi muda. Kitu cha kwanza kabisa, hebu tuende tukafanye hiyo setting. Utaenda moja kwa moja kwenye application ya WhatsApp. Yes, ukifungua application yako ya WhatsApp maana yake itakuja hivi, screen ndo kama hii, ndo dashboard. Sasa hebu nifuatilizie vizuri hivi. Hebu angalia kitu ambacho nafanya. Umeviona hivyo vinukta vitatu? Bila shaka hata hapo kwenye simu yako vipo. Fungua hiyo application, hebu tuenda pamoja. Nakuambia hivi ndugu yangu, hiki ni kitu kirahisi. Wewe tega sikio lako vizuri, alafu angalia kwa makini. Maana yake mwingine tena anauliza nifanyeje wakati kitu ni kirahisi kabisa, naelekeza hapa. Twende pamoja ili usihangaike kuuliza maswali. Hizo nukta tatu utazibonyeza au utaziclick au utazitouch. Baada ya kubonyeza hizi nukta tatu, kuna maneno yamekuja hapa, bila shaka umeyaona. Kuna new group, new broadcast, link devices, kama hii jinsi inavyoonekana. Sasa sisi tutaachana na haya maneno yote. Kuna neno limeandikwa settings, ngoja nikuonyeshe. Umeona hii sehemu niliyoelekezea hapo, niliyoweka mstatili? Basi hii sehemu utaibonyeza iliyoandikwa settings. Kumbuka hapa ni tunaweka settings hizi ili tusio tunaonekana kama tupo online. Maana yake kama unatumia WhatsApp yako ili usio unaonekana kama upo online, watu wasikuona kama upo online, lakini upo online. Baada ya kubonyeza hivi, kuna sehemu inaandikwa privacy. Utabonyeza hapo nilipoelekezea huo mshale. Baada ya kubonyeza hivi, utakuja kubonyeza hii sehemu hii, utakliki sehemu hii iliyoandikwa last seen and online. Bila shaka umeiona hiyo sehemu, mimi nimeweka nobody. Sasa mfano kama ilikuwa hivi, ilikuwa everyone, ilikuwa hivi. Sasa sisi tunataka tusionekana kama tupo online, lakini tupo online. Tutakuja sehemu iliyoandikwa nobody, hii hapa. Umeona, utakuja kugusa hii sehemu ya mwisho iliyoandikwa nobody. Umeiona? Ukisha click sehemu hii, chini yake kuna sehemu iliyoandikwa who can see when I am online. Na hii sehemu hii hapo chini takuambia everyone, maana yake mtu yeyote yule anaweza akaniona kama niko online. Sasa wewe utaweka same as last seen.
Yaani iwe sawa na hiyo hapo juu ambayo tumeiweka nini nobody, yaani iwe sawa na hii hapa, iwe sawa na hii, au sio? Utaweka kama jinsi mimi nilivyoweka hivi hivi, usibadilishe. Kumbuka huo umewasha data zako za mtandao wote ule. Kumbuka pia uwe na bando la internet, au sio? Maana kama unaingia WhatsApp lazima uwe na bando, na wakati una set hizi settings lazima uwe na bando la internet. Yes, bila shaka umeweza kuelimika kidogo na elimu hii ya jinsi ya kufanya ili usiwe unaonekana upo online lakini uko online. Watu wengi pia huwa wanapenda kuweka setting hizi kwa sababu zao wanazozijua wenyewe. Kama mimi jinsi nilivyoweka hapa, basi na wewe fanya hivyo. Hakuna mtu ambaye atakuwa anakuona kama upo online, hata kama una chat na mtu mwingine, wala wengine wa michepuko, labda unashangaa tu mtu yuko online anaanza kukutafuta, unaona? Kama unaepuka vitu kama hivyo, anaanza kukupigia tu ovyo ovyo, anaanza kukupigia video calls kwa kutumia WhatsApp hapo, anaanza kukupigia labda callings hapo. Kama huhitaji kupigiwa ovyo ovyo, maana yake mtu wakati anakupigia si lazima uwe online bwana ndo akupigie kwa WhatsApp kama ni video call, unaona? Yes. Sasa kuna mtu mwingine akikuona tu uko online au ni mchepuko au bibi wako hivi, akikuona uko online tu anaanza kukupigia, unaona? Basi kuepuka usumbufu kama huo, hebu fanya hivi, utaweka kama jinsi mimi nilivyoset hivi, basi utaepuka huo usumbufu. Bila shaka mpaka muda huu umeelimika na elimu hii. Usisahau kulike video hii, yani kumbuka kugusa kitufe kilichoandikwa like. Basi sina mengi na kutakia siku njema.